Kwa habari motomoto, burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, kama mnavyomuona hapo mbele yako leo bwana, mwamba huyo amezungumza mambo mengi kwelikweli kuhusu game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, namna game inavyokwenda. Lakini pia Diamond amezungumza kwamba sasa hivi alivyokaa na kuchunguza kwa kina kabisa, akapata jibu kwamba tangu aanze game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania hajawahi kushuka wala kuyumba kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Diamond ameongeza na kusema kwamba hatokuja kushuka wala kuporomoka kwenye game, labda Mwenyezi Mungu aamue tu kwamba wewe Platnumz hapa ndo mwisho kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini sio hawa wasanii ama wanamziki kwamba wana uwezo wa kunishusha au kunishinda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu mimi najua kona nyingi, lakini pia najua nipite wapi niende wapi ili niweze kufanya kitu kizuri tofauti na wasanii hawa ambao mnawafahamu. Hicho ndio kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoa tambo hizo ambazo amezungumza kwamba yeye tangu aanze game hajashuka, maoni yakawa ni mengi kweli kweli. Nikapita pale kwenye ukurasa Instagram wa Diamond Platnumz, mashabiki wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz acha uongo, Diamond Platnumz ni vyema uzungumze ukweli ambao utakusaidia kuliko kuzungumza uongo ambao haukupeleki popote. Yani Diamond kwamba ameshuka kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nimepita pale nikaona kuna comment moja ya jamaa anaitwa Jackson pale. Jackson amecomment kwenye Instagram ya mwanamuziki Diamond Platnumz, anasema kwamba kiukweli sidhani Diamond Platnumz unachokizungumza kama kipo sawa. Kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba mwanamuziki gani ambaye anakimbiza game, lakini pia ni mwanamuziki gani ama msanii gani ambaye ameshuka na nafasi yake imechukuliwa na nani. Lakini pia nikaona kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari, anasema kwamba kiukweli Simba Diamond Platnumz umezungumza sawa, lakini hujafanya tafiti. Sasa hivi wapo wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania ambao wanafanya vizuri kweli kweli kuliko wewe ambaye unazungumza kwamba ulianza kitambo na bado hujashuka kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Harmonize bwana, Harmonize baada ya kuona tambo hizo za mwanamuziki Diamond Platnumz, Harmonize anasema kwamba kiukweli siamini unachokizungumza Bigi, siamini unachokizungumza mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba tangu uanze game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania hujawahi kushuka. Hicho ni kitu ambacho kinaleta ukakasi. Ni vyema mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania waambiwe ukweli kwamba kwa sasa mwanamuziki gani ama msanii gani ambaye anakimbiza game. Harmonize anasema kwamba ni vyema watu wakumbuke kupitia ngoma ambayo aliachia inaitwa Hawaniwezi. Kwenye ile ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize aliimba, nadhani Harmonize alieleza vitu vingi kweli kweli kwenye ngoma ya Hawaniwezi. Nadhani wengi walisikiliza ile ngoma na walitoa maoni mbalimbali kuhusu hiyo ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize aliimba, ngoma ya Hawaniwezi. Lakini pia Harmonize anasema kwamba yeye ndiye mwanamuziki number 1 kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, halafu anafata mwanamuziki Diamond Platnumz.
anayesema kwamba yeye ndo namba moja. Harmonize amepinga hilo kwamba yeye Harmonize ndiye mwanamuziki nambari 1, ndiye sasa ndiye mwanamuziki nambari 1, halafu anafata mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye alikuwa bosi wa mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi mnamjua, nadhani wengi mlimjua Harmonize kupitia mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na mwanamuziki Harmonize. Nadhani mashabiki na wadau wanaona kwenye chati mbalimbali the way mwanamuziki Harmonize anavyowakimbiza wasanii wote Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize alianza kusumbua kwenye game, nadhani Harmonize alianza kusumbua kwenye game mpaka sasa nadhani ni miaka mitatu Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anasumbua kwenye game. Hata yeye mwenyewe Harmonize alizungumza juzi kwamba ameanza kusumbua game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sasa ni takriban miaka 4 Harmonize yupo nambari 1 na ndiye anawachemsha wasanii wenzake vichwa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anasumbuliwa na Harmonize kwenye game. Yani Harmonize ndiye mpinzani wa mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Diamond sasa hivi sio yule ambaye alikuwa anaimba vizuri miaka kadhaa iliyopita, kwamba sasa hivi Diamond Platnumz anaimba nyimbo ambazo zina ukakasi ndani yake, lawama nyingi kwamba Diamond Platnumz amekopi nyimbo Nigeria, si South, wapi na wapi. Lawama zimekuwa ni nyingi kweli kweli kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Ndio maana Harmonize alizungumza nadhani mwaka jana kwamba ni vyema wasanii kama hatuwezi kuandika ama kutunga nyimbo zetu binafsi, ni vyema tukaacha mziki kuliko kila siku unakuwa mwanamuziki ambaye unapokea lawama. Unajua mwanamuziki ukiwa unalaumiwa sana kwamba una copy ama una sample ngoma za wasanii kutoka mbele, kidogo hicho kitu ni lazima kikushushe kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Harmonize Konde Boy anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki nambari 1 Tanzania kwa sababu hana skendo za kukopi wala kusample ngoma ya mwanamuziki yeyote kutoka nje, ila mwanamuziki Diamond Platnumz lawama zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nadhani mliona kupitia ngoma ya Enjoy ya Jux na Diamond Platnumz, ile ngoma ilifutwa ama iliondolewa kwenye mtandao wa YouTube takriban kama mara mbili hivi ngoma inafutwa. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akilalamikiwa kusample, sijui jeje kasample kwa Wizkid, sijui na ngoma nyingine. Diamond Platnumz amekuwa akipewa lawama nyingi kweli kweli kwamba ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza kukopi na kusample nyimbo za wasanii wengine kutoka Nigeria na mataifa mengine jirani.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.